لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للمعتبرين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا Muhammad صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. حكمه بين قريش في وضع الحجر الأسود. حكمه بين قريش في وضع الحجر الأسود. Hukumu yake sallallahu alayhi wasallam baina ya Makureishi katika kuliweka jiwe jeusi, alhajaru alaswad, ikiwa ni jiwe jeusi lililoko katika Kaaba, alkaabatu almusharrafa harasaha Allah. Anasema fi alkhamisati wathalathina min umrihi, katika mwaka wa 35 katika umri wake sallallahu alayhi wasallam. Fi alkhamisati wathalathina min umrihi, katika mwaka wa 35 katika umri wake sallallahu alayhi wasallam. Hadamat Quraish lilka'bata, walivunja Maquraish alkaaba. Hadamat Quraish lilka'bata, walivunja Maquraishi alkaaba. Wajaddadat binaaha, na wakalifanya upya jengo lake, wakalijenga tena, wakaijenga upya. Walivunja wakajenga tena Kaaba upya. Waqad ishtaraka ma'ahum fi binaiha, waqad ishtaraka ma'ahum sallallahu alayhi wasallam fi binaiha, na alishiriki pamoja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kujenga kwake, katika kuijenga hiyo Kaaba. Wa kana yahmilu alhijara ma'a ashrafi Quraish, wa kana yahmilu alhijara ma'a ashrafi Quraish, na akawa anabeba mawe pamoja na watukufu wa Kiquraish, na akawa anabeba mawe pamoja na watukufu wa Kiquraish. Wa ma'ahu ammuhu al-Abbas, na hali ya kuwa pamoja naye ammi yake Abbas, wakishirikiana katika ujenzi wa Al-Kaaba. Wakhtalafat Quraish, na wakakhtalifiana Maquraish fi man yad'u al-hajara al-aswad makana, kuhusu yule ambaye ataliweka jiwe jeusi mahala pake. Wakhtalafat Quraish, wakakhtalifiana Maquraish fi man, kuhusu yule ambaye yad'u al-hajara al-aswad makana, atakayeliweka jiwe jeusi mahala pake. Thumma ittafaqu, kisha wakaafikiana. Tutatoa maelezo yote haya insha Allah katika kile kipengele. Thumma ittafaqu, kisha wakaafikiana ala an yakuna alhakamu awwala dakhilin min almasjidi. Thumma ittafaqu, kisha wakaafikiana ala an yakuna alhakamu, kuwa muamuzi awwala dakhili min almasjid, sawa fi au min almasjid. Kwenye chapa kuna nini?
Min awwala dakhilin min almasjid. Kisha wakaafikiana juu ya kuwa muamuzi ni wa mwanzo kuingia katika msikiti, yani kuingia katika eneo la msikiti au kutoka msikitini kuja kwenye Kaaba itakuwa. Fakana awwala dakhilin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawa wa mwanzo mwenye kuingia, akawa ni wa mwanzo mwenye kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitafsiri kwa kufuata kanuni za kinahau, ismu na khabar, tutasema akawa ni wa mwanzo mwenye, ikawa ni wa mwanzo mwenye kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Takdiri yake fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awwala dakhili, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa mwanzo mwenye kuingia. Fafarihat Quraishun bih, wakafurahika Makuraishi kwake yeye, yani wakamfurahikia yeye. Waqalu radhina bil amin, na wakasema tumemridhia muaminifu. Radhina bil amin, tumemridhia al amin sallallahu alaihi wasallam. Fawadaa alhajara fi ridain, akaliweka jiwe katika kishali, katika shuka. Fawadaa alhajara fi ridain, akaliweka jiwe katika kishali, yani katika shuka. Wa talaba min kulli raisin, na akamtaka kila kiongozi, kiongozi wa kabila, an yumsika bitarafin min arridai, kushika ncha ya kishali. Thumma amarahum biraf'ihi, kisha akawaamrisha wao kulinyanyua jiwe au kunyanyua kishali. Falamma wasalu bihi ila mawdhi'ihi, walipolifikisha mahali pake, akhadhahu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam biyadihi, akalichukua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkono wake, wa wada'ahu biyadihi sharifa, na akaliweka kwa mkono wake mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Fazala alkhilafu bihukmihi, ikaondoka khilafu kwa hukumu yake, bihukmihi, kwa sababu ya hukumu yake. Wataajabat Quraish min quwwati fikrihi, na wakastaajabu Makuraishi kutokana na nguvu ya fikra yake, namna fikra yake ilivyokuwa qawiya, nafidha, nafia. Wakataajabu katika hilo. Wataajabat Quraish min quwwati fikrihi, wakastaajabu Makuraishi kutokana na nguvu ya fikra yake. Kwa hiyo hii ndiyo kadhia iliyotokea akiwa na umri wa miaka 35. Taingia ya pili, nashatuhu, ambayo ni sehemu hii, ni sehemu ya 9, kuna sehemu ya 10. Tukimaliza hapo sehemu ya 11, nitaka nitoe maelezo kwa ujumla juu ya matukio haya, lipi limethibiti na lipi halijathibiti na liko vipi, insha Allah. Hukmuhu baina Quraish fi wad'i alhajar alaswad, hiyo ni shakwisha. Nashatuhu sasa sallallahu alaihi wasallam, kukua kwake. Ushtuhira sallallahu alaihi wasallam baina qaumihi bijamii alkhisal almahmuda. Ushtuhira sallallahu alaihi wasallam baina qaumi, akasema tu ishtahara sallallahu alaihi wasallam baina qaumi, kuna haja kutumia bidhaa la majhul. Wallahu aalam, pengine katika vitabu vingine vya ishtahara, hiyo ndio sawa. Katika baadhi ya risala imekuja kwa bidhaa la majhul, lakini kwa hainikalii sawa mimi. Kwa hiyo kama imekuja katika vitabu vingine ishtahara, hiyo ndio sawa. Umefahamu?
Lakini mara nyingine ilikuwa nikiituhumu dhana yangu, pengine kwa udhaifu wa lugha, lakini ile dhauq haikukalii, haing'ai, kwa sababu kuna haja gani ya kwenda kwenye binaa ya majhuli wakati inawezekana binaa ya maalum ishtahara. Kwa hiyo kama imekuja ishtahara, ile dhana yangu imepata nguvu kwamba hiyo ndio sahihi. Ishtahara sallallahu alaihi wasallam baina qaumi bijamii alkhisal almahmuda, alitangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya jamaa zake kwa mambo yote yenye kusifiwa, mambo mazuri, tabia zote nzuri alikuwa nazo yeye sallallahu alaihi wasallam. Kasidqi wal amana, kama vile ukweli na uaminifu. Kasidqi wal amana, pamoja na kwamba Makuraish tangu enzi ya jahilia yao walikuwa hawapendi uongo, hawasifiki kwa sifa za uongo, ni watu wanalazimia na ukweli. Aibu kwa wao mtu kusema uongo, lakini mara nyingine wasema uongo, wadanganya, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa hasemi uongo kabisa, la fil jiddi wala fil hazal. Kila anapozungumza anazungumza ukweli. Wal amana, na uaminifu. Amana jambo kubwa sana ambalo limekosekana kwa watu wengi, amana katika kila namna. Walhilmi walhayai, na hilmu yani kuwa na upole na haya. Hilm inakuwa kwa maana ya arifqi, hilmi ina maana ya razanatul aqli, mtu kuwa na akili ambayo ni raji, yenye nguvu, kuyatazama mambo biaini nafidha, kuyatazama mambo kwa upeo mkubwa, hiyo ni hilm. Kupima awaqibu lumur, kama jambo hili nikilifanya halitakuwa zuri, nikimfanyia hivi fulani itakuwa hatapenda, yani nitamuudhi. Kwa hiyo huyakadiria mambo, ile akili ya kuweza kuyakadiria mambo. Kwa hiyo upole na akili ya kukadiria mambo yote inaitwa hilmu. Hikma inaitwa hikma pia katika wakati mwingine. Kwa hiyo Mtume sala salam alikuwa na hilmi wal hayai, na haya. Waswahili wanaita aibu, lakini aibu kwa Kiarabu kusema aibu ni kasoro, upungufu fulani, illa. Kwa Mtume sala salam alikuwa na haya watawadhu'i, na alikuwa na tawadhu, unyenyekevu. Kila mtu akimnyenyekea kwa kadri yake inayotakiwa, hakuwa akifanya kibri sallallahu alaihi wasallam kwa mtu yoyote. Hatta laqabuhu bil amin, mpaka wakambandika jina wakamwita al-amin, al-amin sallallahu alaihi wasallam. Wa kana qaumuhu ashiratuhu, na walikuwa jamaa zake na watu wa kabila lake, yuhibbunahu hubban adhima, wanampenda ye mapenzi makubwa. Wayahtarimunahu ihtiraman zaida, na wanamuheshimu hishma ya ziada. Vitabu vyenu viko wapi? Wewe chako kiko wewe, eh? Wewe chako kiko kwa hiyo mnakuja bila vitabu kwenye darasa. Wayahtarimunahu ihtiraman zaida, na wanamuheshimu yeye hishma ya ziada, wanamuheshimu sana yani. Waqad hafidhahu Allahu mundu sigharihi min a'mali aljahiliya, na hakika amemhifadhi yeye Allah tabaraka wa taala tangu utoto wake na matendo ya kijahilia. Moja katika matendo ya kijahilia wakati wa jahilia kwa Waarabu hasa Makureish na wengineo, masala ya taari ni jambo la kawaida tu. Kuna taari maanake mtu kukaa uchi, anaweza katoka mtu bila nguo au amevaa nguo yake shuka yake akaipandisha ikawa tembea tu, watoto wamuona fulani, kawaida yani. Hasa kwa wanaume.
Kama mtu yuko na kazi ile ridaa, nani izari na ridaa, ataweka ridaa pembeni, atajifunga izari, labda wanaita kishingo shingo, Kiarabu wanaita ishtimali. Mtu akakusanya huku na huku, alafu akaifunga nyuma ya shingo. Kwa hiyo akishaifunga shuka yake kishingo shingo, kama ana mzigo atakubeba, basi atautia katika nguo yake, alafu anainua, atashikilia, hajali kwamba huku yuko uchi au ipi, ya kawaida tu. Hii ilikuwa ndio kawaida yao. Nini kazi? Ndio kwenye kazi bwana, hawaoni haya. Yani katika vitu vya jahilia ambavyo ilikuwa imetangaa ilikuwa ni at-taarri, bali hata kwa wanawake pia wakifika katika Kaaba walikuwa hawavai nguo, lakini wasema illa al-hums, hao peke yao ndio watavaa nguo. Hums ni Makuraish, kwa sababu inaitwa hums kwa sababu ya salaba katika dini wanasema. Kwa hiyo wao walikuwa hawatoki Maka, watu watakwenda Arafa, watakwenda Muzdalifa, wao hawaendi, wasema nahnu al-hums, sisi ndio wenyewe watu wa Maka vindaki ndaki wenye Kaaba, hatuwezi kutoka. Sasa wale wanawake wao wanavaa, lakini kila atakayekuja, wengine huvaa videmu. Hamjui Viswahili hivi nyinyi, sio? Viswahili vimetoweka. Videmu ni kiguo kinachovaliwa cha kuziba mbele na nyuma basi, katika utupu wa mbele na nyuma basi. Akishavaa hivyo khalas, atafanya tawafu katika wanawake wa Quraysh. Lakini yeyote atakayekuja lazima aje hivi hivi tu kama alivyozaliwa, nguo ataacha huko kwao alikotoka, sio kuja kwenye ibada hapa. Sasa masala ya taari ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa, wazi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikingwa na amali jahilia. Tutatoa maelezo hapa katika mambo yaliyomtokea ambayo yametajwa pia na wanawachuoni wa hadithi. Falam yashrab khamran, hakuwahi kunywa tembo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kunywa pombe, mvinyo hajawahi kunywa hata siku moja. Na kwa wao ilikuwa ni kitu cha kawaida. Takriban watu wa makabila karibu yote na mila zao wameafikiana juu ya unywaji wa mvinyo, pombe. Kwa watu wa mila utakuta asilimia kubwa katika mila zao pombe iko, hata Waarabu nao walikuwa nayo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hanywi, si usiku wala mchana. Walam yasjud li sanamin, na hakuwahi kusujudia sanamu lolote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mila ya Ibrahima, hanifa muslima wama kana min almushrikin, alikuwa katika mila ya Ibrahim. Allah tabaraka wa taala alimuongoza, akampa muongozo huo baina ya kaumu yake ambao watu walikuwa wakiabudu masanamu na wakimshirikisha Allah tabaraka wa taala fi jalilin wa kabirin. Wa akramahu Allahu qabla an-nubuwa bimu'jizatin, na akamkirimu yeye Allah kabla ya utume kwa miujiza mingi. Neno mu'jizat halijakuja kwa lafdhi lake hili, la min alkitabi wala min as-sunna, lakini ni neno la sawa sawa. Mu'jizati, mambo yenye kutopeza, yani kushinda watu. Ajazahu, amemtopea yeye, kwa maana amemshinda. Kwa hiyo mu'jizati, mambo yenye kuwashinda watu, yani khariqa lil'ada. Lakini katika Qur'an na Sunna imekuja neno aya, aya kwa maana ya tafsiri, kwa maana ya muujiza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikirimiwa bimu'jizatin, kwa miujiza ambayo dallat ala idhami mustaqbali, miujiza ambayo imefahamisha juu ya ukubwa wa mustakbali wake, kwamba huyu huko mbeleni atakuja kuwa mtu mkubwa, ana shani, jambo kubwa. Minha, miongoni mwa mambo hayo ambayo Allah alimkirimu katika mambo ya muujizat, taskhiru alghamamati lahu, ni kudhalilishwa kiwingu kwa ajili yake.
Kudhalilishwa kiwingu kwa ajili yake, ikawa kiwingu kinamfunika kila anapotembea. Fi safratihi thaniyati ila Shami, katika safari yake ya pili ya kwenda Sham. Fi safaratihi thaniya ila Sham, katika safari yake ya pili kwenda Sham. Hiyo ni sehemu ya 10. Tunakwenda sehemu ya 11. Hayatuhu qubaila risala, maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya risala, kabla ya kupewa utume sallallahu alaihi wasallam. Hinama qaraba al-arba'ina min umri, wakati alipokaribia miaka 40 katika umri wake, ahabba al-ibtiada 'ani nnas, alipendelea kujitenga, kujiweka mbali na watu. Alibtiada ni kuwa mbali, ibtaada yabtaidu, tukizana iftaala yaftailu, kutokana na bauda yabudu. Kwa hiyo yuhib kana ay hinama qaraba al-arba'ina min umri ahabba al-ibtiada 'ani nnas, alipokaribia, wakati alipokaribia miaka 40 katika umri wake, alipendelea kujiweka mbali na watu, walibadata, na kufanya ibada. Kujiweka mbali na watu na kujiweka karibu na ibada. Waqad ikhtara liibadatihi ghara Hira, na alichagua kwa ajili ya ibada zake katika ghari, katika pango lililopo Hira, wanapaita Jabal Nur. Ilikuwa zamani nje kidogo ya mji wa Makka, lakini sasa hivi pale mlima unapoanza kuna nyumba tayari zimezungukwa na nyumba, karibu eneo lote ni mtaani pale, Jabal Nur wanapaita, ndani ya Makka. Wa huwa jabalun ala tariqi Makka, nalo ni jabali liko njia kwenda Makka, liko ndani ya Makka sasa hivi, ni mtaani sasa, katika milima au majabali yaliyo mtaani pale Makka, wala mji wa Makka umetanuka. Kwa hiyo Ghar Hira, hapo ndipo mahali alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yatahannathu fihi wa yatazawwadu liajli dhalik, alikuwa akichukua maandalizi kwa ajili ya mambo hayo akienda kwa Ghar Hira. Wa kana ya'khudhu ma'ahu zadahu, na alikuwa akichukua pamoja naye maandalizi yake, yani chakula chake, nafaka ile chakula, changanya chakula na maji na kila kitu ambacho anakihitajia mwanadamu. Wa idha faragha rajaa ila zawjatihi, akikimaliza anarudi kwa mke wake as-sayyidati Khadijata, bibi Khadija, anarudi kwake. Fayakhudhu ghaira, anachukua kingine, anachukua chakula kingine. Wa kana yataabadu ala dini jaddihi Ibrahima, na alikuwa akiabudu kwa dini ya babu yake Ibrahim. Min 10 ayamin ila shahr, kuanzia siku 10 mpaka mwezi, anakuwa yuko faragha, yuko peke yake kabisa, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ndio khulasa ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa nitasoma khulasa ya yote yaliyotangulia katika khulasatu dauri al-awwal, lakini ameandika lilhifdhi, khulasa ya dauri ya kwanza hii ni kwa ajili ya hifdhi. Kwa mpo hapo, sio kwa hivyo? Basi hiyo ni ya hifdhi. Sema Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah, lakini nachokitaka kwenu nyinyi muhifadhi nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila Adnan. Kwenye vitabu haijafika kwenye Adnan, lakini tafuteni nasabu yake ila Adnan, alafu muisome. Nitakuja kumsomesha mmoja mmoja nimsikilize hapa. Umefahamu? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah, katika chapa hii ameweka alif katika ibnu, na hii ni khata. Wewe kuna alif hamna, hiyo ni makosa.
Anajua wakati gani kwa alifu na wakati gani hakuwekwa? Nani anajua? Tutakusema hivi. Wakati gani panawekwa alifu katika ibn na wakati gani inaondolewa? Ikija baina ya alamu mbili. Wewe unaweza kusema mathalan Muhammadu ibn Hashim, alafu alifu ikawa imeondolewa. Kamnasibisha na babu wa babake. Si baina alamu mbili, Muhammad alam na Hashim ni alam. Nani anajua? Mbona ujibu? Naam.
Idha nusiba ila ghairi abihi alif ila
Idha nusiba ila ghairi abihi,
Naam, kama Isa ibn Maryam.
mtu akinasibishwa kwa asiyekuwa baba yake, itawekwa alifu, itawekwa pale. Na kama ni baba yake wa hakiki, alifu lazima iondolewe. Kadhalika ikiwa huyo baba yake alionasibishiwa ni alam na alam, lakini mathalan yakinasibishwa kwenye kuni ya baba yake, Muhammad ibn Abi Man mathalan, Muhammad ibn Abi Fulan, ikawa baba yake umetumia kuni ya baba yake, itabidi uweke alifu pale. Kama vile Said ibn Abi Said, baba yake pale amenasibishwa kwa baba yake kwa kuni ya baba yake. Baba yake hawa hakika, lakini kwenye kuni ya baba yake. Kwa hiyo lazima alifu iwepo, kukufahamisha kwamba hii si jina alam la baba yake. Au pia itakufahamisha mara kama ikiwa ni alam, itakufahamisha kwamba huyu si baba yake wa hakiki, kwa maana huyu pengine ni babu yake tu au babu wa babu yake. Umefahamu? Kwa hiyo kuweka alifu Muhammad bin Abdullah katikati, ukaweka alifu katika neno ibn ni khata, ni khata ya makosa ya kiuandishi. Kwa hiyo kuna chapa zimeandika hivyo, hayo ni makosa. Wa Aminatu al-Qurashi Abdullah wa Amina, katika wa Aminata, huwa akhiru al-anbiya, yeye ndiye mwisho wa mitume, wa rasulullah ila jamii an-nas liyabudu. Maneno haya yana faida, yani tayari tushasoma, haina haja tena kuyasoma. Sasa maelezo kuhusiana na kadhia ya tajdidi al-Kaaba, tukio la kufanywa upya, kujengwa tena upya al-Kaaba al-musharrafa sharafaha Allah, ni jambo lililotokea kweli katika mwaka wa 35 katika umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min al-miladi, yani tangu kuzaliwa, sio miladi miladia, tangu kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa 35 katika umri wake. Tukio hili lilitokea kweli, Makuraishi walifanya hivyo. Ilikuwa wanaona kwamba Kaaba imechoka, ina muda mrefu, kwa hiyo katika rai ya kwamba ivunjwe itengenezwe upya, lakini nani atakayeanza kuivunja? Ikawa mtihani sasa, wakawa wanaogopa, tutavunja vipi? Kujenga sote tuko tayari, lakini nani atavunja? Inasemekana kwamba baba yake Khalid bin al-Mughira, mzee al-Mughira, yeye ndiye akatoa ushauri kwamba mimi nitaanza kuvunja, kwa sababu tuvunjeni, mimi nitaanza, kwa sababu tunataka kujenga, mimi nitaanza kuvunja. Kwa hiyo akaanza kuvunja yeye. Watu wamekaa wanasubiri atapatwa na jambo gani huyu, lakini ilikuwa si jambo dogo kwa Makureishi, jambo kubwa zito. Ikawa wanasubiri atasibiwa na jambo gani.
Basi alipoanza kuvunja mpaka imefika jioni, hakuna chochote kilichomsibu. Siku ya pili watu wote wakaingia katika kazi ya kuvunja, wakavunja, wakaivunja Al-Kaaba, wakatoa Hajar al-Aswad wakaiweka pembeni. Lakini wakaafikiana kwamba wasiingize katika Kaaba ile mali yoyote ambayo haiko katika usafi na halali. Mali unazipata kwa njia ya riba mamnuu, isije. Mahrul baghi, lakini pia wenyewe walikuwa wajua kwamba si vizuri mahari ya makahaba, yani kwa maana chumo la makahaba wasitoe pale, mtu asije akapata pesa zake huko, ana kibanda chake, ana mwanamume wake, kampa pesa akaleta hapa, hatutaki pesa, tunataka pesa safi. Wakawa wameshurutisha hivyo na ikawa hivyo. Sasa wameitengeneza, wameijenga Kaaba. Kuna baadhi ya habari zinazungumzwa kwamba baada ya kuivunja alitokea nyoka mkubwa, watu wakaogopa, akaja ndege akamdonoa yule nyoka, akaruka naye. Ni habari zinazungumzwa, wallahu a'lamu bithubutiha, lakini katika mambo ya kuzungumzwa Allah ndiye anajua zaidi kuthibiti kwake. Almuhimu, Makuraishi waliivunja Kaaba. Katika kuijenga ilikuwa ina urefu wa dhiraa 9, wao wakaongeza 9 nyingine, ikawa mara mbili sasa kwa urefu. Alafu mlango ulikuwa uko chini, kizingiti cha kawaida kama mlango wa nyumba tu. Wao wakapandisha kwa hesabu pale pana kozi kama 7 hivi, ndio mlango unapoanzia, kizingiti cha mlango mpaka leo iko hivyo. Alafu mlango mmoja uko mashriq, mlango mwingine uko magharibi. Kwa hiyo ilikuwa wakati ule wa zamani waweza ukaingia mlango huu ukatoka mlango wa pili. Wao wakaijenga wakaweka kizingiti chake kirefu, ikawa haingii isipokuwa wanayetaka kumuingiza. Alafu kuna mlango mmoja tu magharibi, hakuna mlango, na mlango uko baina ya Hajar al-Aswad na maqamu Ibrahim, upande mashariki, yani kwa ufupi mashariki mwa Kaaba. Eneo hili linaitwa Multazam. Imethibiti kwamba ukisimama kuomba pale dua inakuwa mustajaba biidhnillah. Kwa hiyo wakaweka mlango pale. Alafu binaa ya kawaidi ya Ibrahim ilikuwa ni murabba, ilikuwa ni mudawwar. Kaaba ilikuwa katika umbo la mudawwar ya duara. Wao wakajenga murabba. Alafu katika kulijenga jengo lile kuna sehemu wakaibakisha kwa sababu nafaka yao ilipungua. Nafaka ilipungua, yani kwa maana kwamba chakula gharama za ujenzi zikawa zimepungua, ikawa hawawezi kuijenga Kaaba yote. Wameivunja yote, lakini hawawezi kuijenga yote. Ikabidi waijenge baadhi. Sehemu ya Hijri Ismail wakaiacha, wakajenga ukuta tu kiasi kama cha kozi 7 hivi, ambao ndio usawa pia wa kizingiti cha mlango wa Kaaba au pungufu kidogo. Lakini Hijri Ismaili iko mudawwar, nisfu dairi, nusu duara, iko hivyo. Wakaijenga, wakaisakafia juu, wakaweka sehemu ya mizab. Mizab ni bomba lile la kuteremsha maji ikiwa mvua ikanyesha. Wakaijenga namna hiyo, wakaivisha na kisaa. Falyadhi almuadhdhin, alafu tutaendelea insha Allah. Thumma nuwasil darsana ba'da dhalik. Naam. Kwa hiyo tukio la kuvunjwa Kaaba na kujengwa upya ni tukio ambalo limetokea kweli katika mwaka Wa 35 katika umri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kuwa Al-Kaaba inaonekana imechoka kwa sababu ilikumbwa na mafuriko. Mafuriko kutokea kwenye Kaaba si jambo la mara kwanza, si mara moja. Hata katika karne ya 19 au karne ya 20 ya miladia ili jambo liliwahi kutokea. Huwa ilinyesha kubwa, kazingirwa Kaaba katika mafuriko. Kwa hiyo katika wakati wao walikuja sailun jarif, mafuriko makubwa kabisa yenye kukomba kila kitu. Zile kuta za Kaaba zikapasuka. Pia inasemekana kwamba ulitokea moto. Kwa hiyo wakaona kuna ulazima wa kuijadidi Kaaba tena. Ndio ikaja rai hiyo ikapitishwa, wakawafikiana walivyowafikiana, kaanza kujengwa Kaaba. Lakini sasa walipomaliza, walipofika mahali pa kuweka Hajar al-Aswad, Makureishi walikhtalifiana siku nne, hapajengwi kitu. Nani atakwenda kuweka pale jiwe, ile jiwe jeusi mahala pake? Na asili ya jiwe hili natoka wapi? Naogopa kujibu. Watu wengi hapa wajua shehe. Kutoka wapi? Naogopa kuuliza dalili, sio? Asluhu min aljanna, natokea peponi jiwe hilo. Leteni dalili. Ndio kwamba naogopa sasa nawatajia kuuliza dalili nyingi. Kwa hiyo asili yake inatoka peponi, al-Hajar al-Aswad, na halikuwa jeusi, ilikuwa ni jiwe jeupe kabisa, al-Hajar al-Abyad ilikuwa, lakini imechafuliwa na uchafu wa washirikina mpaka likawa jeusi. Kwa hiyo wakakhtalifiana pale. Nilizungumza kwamba babake Khalid bin Walid ndiye aliyesema kwamba yeye atavunja Kaaba, lakini hiyo si sawa. Sawa sawa ni ammi yake, na pia hakuzungumza swala kwamba yeye atavunja. Nimeghafilika nikachanganya, yuko aliyesema hivyo, simkumbuki ni nani. Lakini katika suala la hukumu, ammi yake
Hapa anasema ni Al-Walid bin Mughira.
Al-Walid bin Al-Mughira katika taba gani
Ni sira Rasuli Abdul Wahhab
Pia umesema pia mwanzo ulisema Khalid bin Walid mwanzo.
tunasema Al-Mughira, Walid bin Al-Mughira, Al-Walid bin Al-Mughira, naam. Lakini nilisema yeye alisema atavunja. Hapa inasema hivi. Hapo anazungumzia swala la
Hapa anasema sasa ana abdaukum bihadmi.
basi itakuwa vile nilivyofikiria ni sahihi. Lakini kuna swala jingine ambalo pia familia kina Walid bin Mughira walijitokeza nao, ni suala la nani atakwenda kuweka pale jiwe. Ami yake Khalid bin Walid, yeye alisema hakimu atakayetuhukumu sisi ni awwal dakhil fi masjid, mtu wa kwanza kuingia msikitini ndiye atakayeweka Hajar al-Aswad. Akasema hivyo. Yeye alitoa ushauri huo, Makuraishi wakasema sawa, tumekubali, kama awwal dakhil ndiye atakayetuhukumu basi sawa. Anaitwa Abu Umayya bin al-Mughira, ammi yake Khalid bin Walid ibn al-Mughira. Al-Walid bin al-Mughira ndugu yake sio Abu Umayya bin al-Mughira. Akatoa rai hiyo kwamba mtu wa kwanza atakayeingia msikitini huyo ndiye atakayetuhukumu.
Mara tahamaki Mtume sallallahu alaihi wasallam atokea katika mlango wa Bani Shaiba, itakuwa ni upande wa Safa huo, Safa Marwa, kati ya Safa na Marwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia. Wakafurahi sana, hilo pia limethibiti, wakamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni hakam baina yao. Basi ndio akaleta ushauri huo tuliosoma hapa kwenye kitabu wa kwamba wale ashrafu alqaum, wale wakubwa ruasaa, wale wujaha katika kabila watashika taraf ncha ya ile kile kishali, tendeka kishali, jiwe likawekwa kwa kila mmoja atashika taraf, itanyanyuliwa. Kwa hiyo wote watakuwa wameweka. Alafu ilipokaribia sasa pale, akalichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam Hajar al-Aswad akaliweka. Wakafurahi sana kwamba wote wameweka, na yeye kuwa hakimu baina yao ni jambo lenye kufurahisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaumaliza mzozo huo kwa njia hiyo. Na Kaaba ndio nyumba ya kwanza katika ardhi iliyowekwa kwa ajili ya kuabudiwa Allah, kama ilivyotuambia Qur'an, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Allah tabaraka wa taala anasema inna awwala baitin wudi'a lin-nas, hakika nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa kwa ajili ya watu, yani kwa ajili ya kufanya ibada, lalladhi bibakka, ni ile iliyoko Makka pale, inaitwa Bakka vile vile Makka. Kwa ni ile nyumba iliyoko Bakka ndio nyumba ya kwanza iliyowekwa, hakuna atakayeweza kuijadili Qur'ani. Qur'ani ndio imetuthibitishia historia hiyo kwamba nyumba ya kwanza kwa ajili ya ibada iliyo kwa ajili ya watu, lalladhi bibakka, nyumba ile ni mubaraka, ni nyumba yenye kubarikiwa, mahali palipokuwa penye baraka, wa hudan lilalamin, na ni mwongozo kwa ulimwengu. Fihi ayatun bayinat, katika nyumba ile ndani yake kuna aya nyingi zilizo wazi wazi zenye kubainisha. Bayinat yani mubayinat, aya za wazi zenye kubainisha. Moja katika hayo maqamu Ibrahim, mahali aliposimama Ibrahim alayhi salatu wassalam, Khalilur Rahman. Man dakhalahu wa man dakhalahu kana amina, ay man dakhalahu faaminuhu. Kwa hiyo ni khabar kwa maana ya amri. Atakayeingia katika nyumba hii anakuwa ni mwenye amani, kwa maana akiingia mtu pale mpeni amani. Nyumba ya Makka hiyo. Kwa katika mambo ya kumbukumbu ya zamani kabisa ni makamu ya Ibrahim. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, baada ya fathu Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliazimia aivunje Kaaba, aitengeneze tena upya, iwe katika ile kawaidi ya Ibrahim kama ilivyojengwa na Nabiullahi Ibrahim vile vile, na iwe na milango miwili, mlango mmoja wa mashariki, mwingine wa magharibi, huku unaingia unatoka na kule. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Limadha? Kwa sababu watu wa Makka walikuwa ni hadithu ahdi bilislam, kuna watu wangeritadi, na ndio maana akamwambia Aisha radhiallahu anha, laula qaumuki hadithu ahdin bilislami, lau kwamba si jamaa zako kuwa ni wageni katika Uislamu, basi la hadamtu alkaabata, ningeivunja alkaaba kisha nikaijenga katika kawaidi ya Ibrahim. Lakini ule ugeni wao ule, lau kama Mtume sala salam angefanya kwa wakati ule, kuna watu wangerudi tena katika Uislamu, wangekubali kufa. Mtu yuko tayari kufa au wawe kafir, lakini asingekubali suala la Alkaaba tena ivunjwe. Sasa Muhammad ameleta jambo jingine jipya.
Tumeshamkubalia dini yake, leo avunja Alkaaba. Pengine wengine wangeritadi wakarudi katika Uislamu, wakarudi katika ushirikina wao na wakafa katika kufuru. Hii ndilo lililomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye hivyo. Sasa wadarat al-ayyam was-sinun, siku zikenda zikarudi katika utawala wa Bani Umayya, hasa katika wakati wa Yazid. Abdullah ibn Zubairi yeye ni katika watu ambao hawakumkubali Yazidi kuwa ni mtawala wa Waislamu. Kwa hiyo akajitenga na baadhi ya majimbo kama Maka ikawa iko chini yake, akatangaza akawa yeye, akajitangaza kwamba yeye ni khalifa wa Waislamu na Maka ikawa iko chini yake. Ikapita muda, Abdullah ibn Zubair sio ibn al-Awwam, baba yake ni sahaba na yeye ni min atfali sahaba, katika watoto wachanga waliozaliwa katika masahaba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini? Nani ajua? Abdullah ibn Zubair alizaliwa lini? Katika watoto wadogo akiwemo Muhammad bin Abi Bakr. Mtume sallallahu alaihi wasallam afariki, Abdullah bin Muhammad bin Abi Bakr ana miezi mitatu, sio? Na mwingine naye ni Abdullah bin Zubair, katika watoto wadogo. Kazaliwa lini? Wapi? Mama yake ni Asma bint Umais, sio?
Muhammad amezaliwa.
Muhammad amezaliwa njiani, wanakwenda haji. Muhammad amezaliwa njiani, wanakwenda haji. Abdullah bin Zubair nasema hamjui. Ala kulli hali alikuwa ni katika watoto wadogo, lakini hakukubaliana na utawala wa Yazid. Kwa hiyo wakati Yazidi anajaribu kurudisha, kuwalazimisha watu waingie katika taa yake, alipeleka jeshi Makka likiongozwa na Al-Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi, wakienda kumshambulia Abdullah ibn Zubair. Vita vilikuwa vikali mpaka ikapelekea Al-Kaaba kuvunjwa, kwa maana kwamba Abdullah ibn Zubair alizidiwa, akaenda akajihami kwenye Kaaba, kwa sababu waman dakhalahu kana amina, yule atakayeingia hiyo Kaaba anakuwa ni mwenye amani. Sasa akaona ngoja niingie mahali salama, ni kuingia kwenye Kaaba. Wale wakawa wanapiga pale pale mizinga yao, manjaniki zile tero, unatega manjaniki, jiwe linategwa katika mitego ile, alafu linafyatuliwa, linapokuja linakuja kama bomu, jiwe kubwa, mawe yanaongozana tu kwenye Kaaba, shambulia kweli kweli. Al-Kaaba ikavunjwa na jeshi la Al-Hajjaj bin Yusuf, na mwisho wakamuua Abdullah bin Zubair, mwisho kabisa. Wakaitawala Makka, ikarudi katika, ikaingia katika utawala wao. Sasa Abdullah bin Zubair, afwan, Abdullah bin Zubair katika utawala wake yeye alipokuwa ameitawala Makka, akasema hii Al-Kaaba Mtume صلى الله عليه وسلم alitamani kuitengeneza na kuirudisha katika kawaidi za Ibrahim. Alichoogopea wakati ule ilikuwa ni ugeni katika Uislamu. Sasa hivi watu washakomaa, wacha tuijenge kama vile alivyotamani Mtume صلى الله عليه وسلم, vile inavyotakiwa au vile ilivyokuwa. Ikavunjwa Al-Kaaba, wakaijenga tena ikawa katika kawaidi ya Ibrahim, ikawa hakuna sehemu iko nje kwamba katika Hijri Ismaili imebaki, la, kwa sababu Makureishi walibakisha Hijri Ismaili ikawa iko nje. Sasa yeye akaijenga yote ikawa ni jengo, wanasema ilikuwa jengo nzuri, husna wa bahaa, jengo zuri kabisa kalijenga Abdullah ibn Zubair, na akaweka milango miwili, babu fil mashriq wa babu fil maghrib, watu wakiingia mlango huu wakitoka mlango ule.
Kama vile alivyotamani Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama ilivyokuwa hapo kabla. Unafahamu? Kwa hiyo hali ilikuwa namna hiyo. Sasa baada ya kina Hajjaji kuiteka ile Makka, wakasema kwamba hatuwezi sisi kubakisha uchafu ulioacha Abdullah bin Zubair. Kwa katika vitu walivyofanya wakaivunja tena Kaaba, yani mahasin au masawi manaqib au mathalib, wakaivunja tena Alkaaba, wakaijenga kama walivyojenga Makureishi. Wakavunja Alkaaba wakaijenga kama Makureishi, ikajengwa murabba, sehemu ya Hijri Ismaili ikawachwa wazi, mlango ukafungwa ule, ilikuwa milango iko chini vizingiti vyake katika wakati wa Abdullah bin Zubair. Kwa maana wale waliokuwa katika utawala Abdullah bin Zubair pale Makka walishuhudia Alkaaba kama vile ilivyokuwa katika zama za Ibrahim. Kwa hiyo wale Bani Umayya ni Yazid na kina Al-Hajjaj bin Yusuf wakaivunja wakairudisha vile vile walivyojenga Makuraishi. Kizingiti kikiwekwa juu kule upande mpaka kwa ngazi. Na hapana ngazi pale, lazima uweke adraji zile upande ndio uingizwe huko ndani. Alafu mlango ni mmoja. Alafu sehemu nyingine imeachwa iko wazi. Yani Hijri Ismail, sababu Hijri Ismail ni sehemu katika Kaaba. Ukisoma vitabu vyote mpaka vya Kishafiia vya fiqh, ukifanya tawafu ukikatiza Hijri Ismaili, tawafu yako bado haijatimia, haisabiki, kwa sababu umepita kwenye Kaaba wewe. Utakiwa upite nje ya Hijri Ismail. Kwa hiyo walichokifanya wakairudisha tena vile vile kama ilivyokuwa katika jahiliya. Nikauliza haya ni manaqib masalim. Allahu almusta'an. Waliokuja baada yao hawakuigusa tena Kaaba, wakaona kwamba itakuwa mambo ya mchezo sasa, vunja jenga, kija huyo avunja jenga. Lau mathalan kwa sasa hivi labda alhukuma, hukuma ya mamlaka almamlakatu alarabiyya as-saudiyya waamue waivunje al-Kaaba ili waijenge tena katika kawaida ya Ibrahim vile alivyotamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje duniani? Wakina Alfamisi watanyamaza na magazeti yao ya Mizani. Mawahabi wameivunja Al-Kaaba, wa Amerika. Ujinga, ujinga mkubwa sana. Kwa afadhali yetu hivyo hivyo ilivyo. Allahu almusta'an. Na kadhalika ilifika mwaka 200 na kadhaa, sikumbuki mwaka 200 na ngapi, Qaramita, Mashia Qaramita walivamia katika mji wa Makka, walikuwa wana nguvu, ikawa Makka iko chini yao. Baada ya mashambulizi makali na kuwaua mahujaji wengi, wakaing'oa ile Hajar al-Aswad, wakaiba Hajar al-Aswad wakaondoka nayo. Ikawa pale katika Kaaba hakuna Hajar al-Aswad kwa miaka 22, liko huko kwao sehemu za Bahrain. Tayib, pana maswali mengi ya kuuliza, sababu Allah tabaraka wa taala asema waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim, anayekusudia katika hiyo Kaaba ilhadi yoyote ile tutamuonyesha adhabu kali. Sasa hawa wakina Hajjaj bin Yusuf walikuja wakaipiga Al-Kaaba mpaka ikavunjika, wakaua watu. Kina Abdullah bin Zubair ameuawa pale. Allah hakuwaonyesha adhabu alim. Wamekuja Qaramita, wamefanya waliofanya, wameua watu wengi, wameua maelfu ya mahujaji, wakaichukua Kaaba nini Hajar al-Aswad, wakaiba na hazina za kwenye Kaaba, dhahabu na vitu gani vyote vilivyokuwepo pale wakavichukua, na Hajar al-Aswad wakaondoka nayo. Kwa waliokwenda haji wakati kipindi hicho walikuwa hawakuti Hajar al-Aswad. Ile sunna ya kwenda kubusu kwenye Hajar al-Aswad ikawa sasa haifanyiki kwa sababu hakuna hiyo Hajar al-Aswad.
Na Allah atambia man yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim. Nani anaweza kutoa jawabu ya ilmu katika hili? Tutakuja kutoa maelezo inshallah, lakini naona kimya kimekuwa kingi. Hiyo kuhusiana na masala ya Kaaba. Ukitaishi hapa kwa leo. Nyingine tutakuja kueleza mara nyingine. Hatuwezi kumaliza sira yote katika usiku mmoja.
Naona Sheikh Al-Albani rahimahullah taala aliashiria kwenye katika
Sahihu sira.
kwamba masala ya Bahira ameyafanyia basti katika Kifaya.
Fiqh sira.
Sasa inaonekana ameleta wajibu mzuri ambao inaonekana fi Sahihi Bukhari.
Soma. Soma maelezo. Upate faida.
Na marefu pengine wakati anamjibu Butu
Soma kiasi. Tafika.
sehemu aliwataja wanachuoni waliosahihisha na akaitolea maelezo kauli ya Imamu Tirmidhi kusema gharibu. Kwanza alikuwa anamjibu Butu kusema kwamba hii kauli ya kusema gharibu, asema mfano katika neno kwamba wayaluhu li anna alladhi gharra ad-doktora wa awqa'ahu fi hadha al-khata'i al-fahish anna qawla al-ulama hadithun gharib, يعنون أنه ضعيف غالبا، ولم يعلم أن الغرابة قد يكون بجانب الصدق فضلا عن الحسن أحيانا.
ضعيف.
عفوا، وقولي أسمع فإنهم يعلمون أن الحديث الذي يقول فيه الترمذي حسن غريب هو أقوى من الحديث الذي يقول فيه حسن فقط. هذا ذلك لأن قوله الأول يعني حديث حسن لذاته، وقوله الآخر يعني حسن لغيره. وقد أفصح عن هذا الأخير في آخر كتابه السنن، وبينه الحافظ في شرح النخبة، وصرح بعد ذلك akataja, alafu akaendelea, alafu akataja hii masala ya hasan lidhati, alafu akataja kuhusiana na mpokezi Ibn Ghazawani, akasema yule ni thika, hata Imam Bukhari amemtaja, isipokuwa kilichomughuri Butu kusema lahu manakiri, akafikiri sawa sawa na munkarul hadith, akachanganya
عبد الرحمن. كان mazungumzo mchana.
kama nilivyotokea katika
Lahu manakir. Abdurrahman bin Ghazwan lahu manakir.
sasa akamtaja, alafu kadhia ya Bilali akasema sasa hiyo ndo nakara ambayo inatajwa kwamba fihi nakara, hiyo nakara ni kuhusu Abu Bakar na Bilali.
Bilal.
Kwa hiyo ukiondosha jumla hiyo ile imesahihishwa ile hadithi, akataja afu achana na njia hii, kuna njia nyingine ya Abu Musa. Sasa hii ndio anaitilia nguvu, asema anna ibn Ghazawani hadha qad wathaqahu jama'atun minhum ibn al-Madini Sheikh al-Bukhari wa Ibn Numairi wa Yaqub ibn Shayba wa Daraqutni wa ghayruhum, wa akhrajahu al-Bukhari fi sahihi. Faqad jawaza al-qantara kama yaqulu adh-Dhahabi fi amthalihi, wa sahaha hadithahu hadha jama'atun ya'ti dhikruhum wa minhum al-Hafiz ibn Kathir. Faqad qala fi as-sira wa huwa min ath-thiqat alladhi أخرج لهم البخاري ووثقه جماعة من الأئمة والحفاظ، ولم أرى أحدا جرحه، وما هذا في حديثه غرابة. Asema hivi. Kwa hiyo akataja ile wajhu ilivyokuwa, lakini maneno ya Imam Dhahabi kuonyesha mtu akitaja lahu manakir, hata mtu thika anaweza kuwa ndio hivyo, hiyo sio daraja ya kumwangusha. Na akataja maneno Ibn Daqiq al-Eid kufahamisha lahu manakir na kusudia nini.
Kwa hiyo alipotaja ya Bilali akaelezea katika khulasa, akaelezea namna alivyomjibu Tantawi wakati amekikataa kisa hiki cha Bahira katika makala mara yani zaidi ya mara moja, na alikuwa anazipa jina zile makala.
Basi nani, afwan, sikiza maelezo sasa ya Dr. Akram Dhiya Al-Umari. Anasema baada ya kuelezea sanadi na maelezo na matni ya kisa cha Bahira, kisha akaelezea ile kauli ya Imam Adh-Dhahabi, lakini Ibn Sayyid an-Nas na Ibn al-Qayyim, kadhalika kina Ibn Hajar katika Hadi Sari, akasema wa min hadha al-ard yatabayanu anna naqd al-a'imma li hadhihi ar-riwaya yansabu ala al-matn, wa khasatan al-faqratu al-akhira min ar-riwaya التي تذكر أبا بكر وبلالا. وقد بين الألباني رحمه الله أن الجزري صحح الإسناد وقال: وذكر أبي بكر وبلال فيه غير محفوظ. وعقب الألباني بذكر ما ورد في رواية البزار، وأرسل معه عمه رجلا، مما يجعل احتمال التصحيف في عبارة حديث الترمذي قويا بين رجلا وبلالا، لكن تبقى صعوبة تصحيف عبارة تصحيف أبي بكر إلى عمه. وعلى أي حال فإن وجود النكارة في الفقرة الأخيرة لا يعني ضعف سائر الرواية ما دام السند صحيحا. وقول الذهبي في قراد له مناكير لا يؤثر في توثيقه، لأن الثقة قد تقع في روايته المناكير، ويحتمل منه ذلك إذا لم يكثر منها. وأما توسع الذهبي في رد سائر الرواية لمجرد احتمالات قابلة للنقاش ولا تصلح أدلة للطعن في سائر الرواية فلا مبرر له. ويمكن أن تطمئن النفس إلى إثبات سفره صلى الله عليه وسلم مع عمه إلى بصرة، وتحذير الراهب بحيرة لعمه من يهودي والروم بالاعتماد على رواية الترمذي والاستئناس بالروايات الضعيفة الأخرى مثل رواية ابن إسحاق عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم الأنصاري المتوفى سنة 35 بعد المئة من الهجرة، وهو من التابعين المعنيين بالسيرة، ولكن إسناد ابن إسحاق هذا معضل ضعيف رغم اعتماد معظم المؤلفين على هذه الرواية في قصة بحيرة. وكذلك رواية أبي مجلز لاحق بن حميد المتوفى سنة 106 بإسناد صحيح إليه لكنه مرسل، وكذلك مرسل الزهري، وكذلك فإن ثمة روايتين من طريق الواقدي أوردهما ابن سعد وأبو نعيم الأصبهاني. ومثل الواقدي يستأنس بمروياته إذا لم يخالف، وإن كانت مرويات لا تنهض للاحتجاج، بل ولا يعتبر بها في تقوية الضعيف عند علماء الحديث. وقد حاول بعض المستشرقين أن يبني على هذه القصة اتهامات فيها مجازفة علمية، حيث زعموا أن النبي صلى الله عليه وسلم تلقى علم التوراة عن بحيرة، إذ كيف يعقل أن يتلقى النبي في سن 12 علم التوراة في ساعة الطعام التي التقى خلالها ببحيرة، وهو أمي لا يحسن القراءة والكتابة، فضلا عن حاجز اللغة، إذ لم يكن قد وجد في ذلك الوقت في ذلك التوراة ولا إنجيل باللغة العربية. وإذا كان المقصود رد أصول الإسلام إلى التوراة، فأين أثر تعاليم التوراة تلك Hayati rasuli sallallahu alaihi wasallam wama baina liqai Bahira wa bi'thatihi 28 sana. Kwa hiyo asili ni kwamba kisa kimethibiti, ila baadhi ya alfadhi zilizopo katika kisa cha Bahira haijathibiti, kuna nakara. Naam, na maswali? Kuna maswali wewe?
Katika lugha iliyotumika hapa anasema alitumia kuhusiana awala dakhil min almasjid, wa kwanza kutoka msikitini. Sasa dakhil min almasjid na kwenda kwa mimi kwa
Ndio ajabu hiyo, si ndio ajabu yenyewe. Huwa dakhilu fi almasjid, sio dakhil min almasjid. Inaonekana kwamba labda isemwe kwamba hapo zamani ilikuwa msikiti kando na Kaaba kando, sasa ikawa kwenye kuingia kutokea kule msikitini
ndio kwenye Alkaaba.
kuja kwenye Kaaba, lakini kwa ramani ya zamani haionyeshi hivyo. Allahu aalam.
Kwa hiyo itlaqi ya Masjid al-Haram wakati huo ilikuwa ni nje ya Alkaaba, yani ikisemwa Masjid al-Haram wakati huo ilikuwa ikikusudia, yana maana maeneo yaliyozingira Kaaba.
Masjid al-Harami kwanza bilkhususi inakusudiwa Kaaba na msikiti wake, lakini hurma ya Maka haiishii katika msikiti tu, bali mpaka katika zile hududi zilizowekwa. Kwa upande wa huku kuja Madina, hududi za hadhi ya haram inaishia pale Tan'im, wanapoita Masjid Aisha, pana nukta ya taftishi, na kule mpaka Abidin sehemu za Arafa kuna nukta pia vile vile, kwa sababu ile Masjid Namira pale ilipo katika ule wadi, ule msikiti sehemu ya mbele uko ndani ya Makka, ndani ya haram. Hapana, ule msikiti ulivyo mbele huku ni nje ya Arafa, nyuma uko ndani ya Arafa. Sehemu ya mbele ya msikiti ni nje katika wadi Namira pale, sehemu ya mbele iko nje ya Arafa. Mtu akikaa pale hija yake haijasihi. Sehemu ya nyuma iko ndani ya Arafa, lakini mipaka imepita haijafika Arafa, kwa maana kwamba mtu akiwa kwenye Arafa kule iko nje ya haram, lakini Mina iko ndani ya haram, Muzdalifa iko ndani ya haram. Unazunguka mpaka sehemu za Abidin, mpaka unatokea karibu na Taif, njia kuna Taif, nadhani itakuwa ni sehemu ya Lamlam. Hivyo hivyo unakuja mpaka unatokea upande wa barabara ya Jidda, wameweka alama sehemu zote, kuna alama, kuna viguzo vingine viko mtaani sasa, kwamba hapa ndipo mwisho wa hududi ya haram. Na ile ya Jidda iko barabarani inaonekana, wameweka alama ya msafu, pana kubri, pana alama ya msafu, na pale pale pana njia inakuonyesha kwamba tariq li ghairi almuslimin, njia maalum kwa ajili ya wasiokuwa Waislamu. Ukifuata njia hiyo hii, ukiifuata inakutokeza shari 60 mpaka Makka. Ile nyingine ukiifuata ya kutoa nje ya Makka, kwa maana kwamba huwezi kuingia Makka kama ile ni kafir. Mpaka leo ni maamulu bihi. Na Madina kadhalika kuna hudud za haram zimewekwa. Kwa hiyo haramu yote ile ni haram, na wanasema ahlul ilmi kwamba mtu akiswali katika misikiti ile ya Makka anahesabika anapata fadhila kama anazopata mtu katika msikiti mtukufu wa Makka, swala moja kwa laki. Wallahu a'lam.
Jiwe jeusi lilikuwepo Maka lina ukubwa gani? Kuna haja ya kujua hivyo? Na alikuwaje makafiri washirikina wakalichafua likawa jeusi? Sijui ilikuwaje. Allahu a'lam. Naam.
Katika darsa ya jana kuna ibara za kitabu sijui labda kuna makosa au labda haya majina yanatumika kwa wanaume, yani jina Hala na Hind,
Kwa nini?
sababu hapa nasema wala minha ismuhu Hala na wala, alafu chini hapa
Kwani walad inakusudia nini? Mwanamke mwanamume? Kasema nani habari? Kwamba walad inakusudia mwanamume. الولد يشمل الذكر الأنثى والأنثى يا أخي.
lakini hina jaa ismuhu.
نعم، ضمير يعود إلى اللفظ. ولد اسمه،
طيب وقيل هند اسمه هند.
وقيل اسمه هند. نعم، ولد هند جينا mwanamke tena muannathun haqiqi. Hapa narudi angalia lafzi walad. Walad yashmalu dhakara wal untha. Naam.
Kuna shubha ambao makafiri wanaizungumza sana.
Naam.
Kuna shubha moja ambayo makufari wanaizungumza
Naam.
kwamba sisi tuwaambia wao waabudu masanamu, lakini sisi waabudu mawe waabudu jiwe. Hiyo
Mawe gani yanaabudiwa?
kama hiyo Hajar al-Aswad, kama hiyo Hajar al-Aswad
Na haiabudiwi Hajar al-Aswad. Pale mahali pa ibada, si mahali pa kuabudu. Yaani si mahali pa kuabudiwa pale. Pale ni mahali pa ibada.
ile kuadhimisha, ile kuadhimisha.
Ha? Tuadhimisha kwa sababu Allah ameadhimisha, lakini sisi hatuabudu. Hatuabudu. Ila baadhi ya watu wenye lafadhi za watalawat na rawasib za kishirki, badala ya kuabudu Rabbul Kaaba wakaabudu Kaaba. Hao ni wao wanafanya hivyo. Lakini hakuna jina linaloabudiwa katika Uislamu. Watu wakifika katika Kaaba wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Pale ni mahali patakatifu na utukufu wake umethibiti. Hiyo jiwe jeusi lilipoibiwa lilirudishwa. Tumesema limekaa miaka 22, kwa maana likarudishwa baada ya hapo kwa gharama kubwa, watu walitoa pesa nyingi, wakiwa wameeleza Karamita walirudishwa wakataka pesa nyingi. Aslan wao sio Waislamu. Karamita asli mashia sio Waislamu kabisa, zanadiqa. Sallallahu alaihi wasallam. Tutaishia hapa inshallah. Katika darasa litakayofuatia tutasoma dauru thani katika sira hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, itakuwa masala ya badu nuzuli alwahi inaanzia hapo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.